Nikiwa maeneo ya Posta hapa Kariakoo, mtaa wa Kitumbini, Nikiwa na shabiki sijui wa timu gani?
Kitumbini. Ya. Simba Sports Club.
Ningependa sasa kukufahamu zaidi. Je, kama timu yako ya Simba sasa hivi imeshika nafasi ya tatu na mwakani ikishiriki kombe la shirikisho, je, tatizo ni nini Simba mpaka kushika nafasi ya tatu?
Shirikisho. Tatizo ni uongozi.
Uongozi.
Uongozi mbovu.
Uongozi kama ukiwemo uongozi upi katika Simba?
Uongozi ule wote, yani bodi ya wakurugenzi mpaka mwenyekiti Mangungu mwenyewe. Wale wote wanatakiwa waondoke, wajibike. Tena ingekuwa mheshimiwa yupo Magufuli, yani wale wote watakiwa waende TAKUKURU yani. Wale wametutia hasara. Huwezi kwa sisi tunataka ubingwa, alafu unaenda kutuletea wachezaji wakina Jobu. Wanafanya nini wakina Jobu? Kwa sababu tumemtoa, kuna mchezaji tumemtoa miaka mzima hajacheza, tukamsajili hapa tukavunja naye mkataba.
Ndio.
Unaona, tena tumeleta tena wachezaji tena kama wale wale. Maana wanaitia hasara nani klabu. Umeelewa?
Ndio.
Wanaitia hasara klabu kwa sababu ndio maana hata mkurugenzi wetu yule wa Mo Dewji analalamika klabu napata hasara, anapata hasara kutokana na uendeshaji kama huo mbovu.
Ndio.
Kwa sababu kama kesho kutwa tutakuwa tumlipe milioni 500 yule Ayubu yule nani yule nani Mwarabu yule atulovunja naye mkataba anataka milioni 500 atu nani, bila hivyo atusajili sisi. Manake ni hasara tayari. Unaona?
Ndio.
Sasa sisi kwenda shirikisho hatujapendezewa sana kwenda shirikisho. Unaona? Kwa kiwango cha Simba kwenda shirikisho sisi hatujapendezewa nao. Sisi tunachotaka viongozi wawajibike.
Kwa sababu sasa hivi mashabiki wengi sana wa Simba wanalalamika kutokana na wachezaji kuwa umri kidogo umeenda.
Umeenda. Wakina Saido. Sawa, unajua hii Simba sasa hivi imekuwa kama timu ya kulea wazee. Kweli umri umeenda. Umri umeenda wakina Saido, umri umeenda. Hata Chama mwenyewe inatakiwa atupishe tu. Lete damu changa. Sababu wao ndio wanaotuhujumu sisi kina Chama. Chama kuna game akiamua kucheza anacheza, kuna game akiamua asicheze sichezi. Sasa na maana anatuhujumu sisi. Sisi tunaumia.
Kwa shida pale kwenye timu ya Simba ipo kwa Chama.
Tatizo iko kwa baadhi ya wachezaji inatakiwa watupishe.
Ndio.
Mtu kama hana moyo wa kuichezea Simba aondoke. Aondoke atupishe.
Kama Inonga sasa hivi ndo nahisi naye anaondoka.
Wala na Inonga tena ni mtu wa kwanza kabisa kuondoka, kwa sababu kwa mfano kama umeona ile game ya juzi na Yanga, ile Inonga hajaumia lakini ameti kama kaumia.
Ndio.
Maanake kuna kitu kimepita pale. Tumecheza na Prison sisi Inonga. Unaona yeye anajigaragaza tu. Maanake ataka nini? Sisi tufungwe, tupate nani, turudi nafasi kama hivi tulivyokuwa nafasi ya tatu. Sisi sio Simba kutupiga goli 5. Yanga sio kutupiga goli 5 Yanga.
Ndio.
Yanga sasa miaka yote 3-2, 1-1 tunavyokwenda hivi. Sasa Yanga ni watu kutupiga goli 5 bana. Maana yake timu ilizolota.
Kwa hiyo pale Simba shida ipo kwa Mangungu au kwa Targin?
Wote wale waondoke.
Wote waondoke.
Wote watupishe wale.
Kumbuka Mangungu mlimchagua mwenyewe.
Tena nimesikia tetesi. Kwanza Mangungu mwanasiasa sio mwanampira.
Ndio.
Mangungu ni mwanasiasa. Sasa yeye angeenda kwa wenzake wanasiasa. Mbona wanasiasa wengi tu kule? Sio nataka mtu wa mpira. Wewe huwezi kuwa, sisi tunakwenda kwenye uchaguzi unatuletea Manzoki wa nini? Manzoki mwanachama wa Simba.
Kwa hiyo pale siasa ndo ilipita kumleta Manzoki.
Siasa imepita, huwezi kutuletea nani sisi Manzoki. Manzoki manake unatuletea, unakuja kutuonesha, alafu baadaye unamwambia huyu sio anaenda China anafanya wa nini katuleta? Wakati sisi tunavyojua Simba tumjui mwanachama anaitwa Manzoki.
Ndio.
Sisi tunajua Manzoki mchezaji. Leo mnakuja kuzungumzia mwanachama wewe, sisi amesajiliwa lini Manzoki? Wanatutetea siasa. Sisi tunataka mpira hapa. Tunataka sasa hivi tunataka viongozi wa mpira. Viongozi wa mpira. Mtu aache kazi zake, kama mtu ana kazi zake atupishe. Unaona? Kama anataka kuendesha timu aendeshe mpira. Kama anataka kuendesha kazi zake akaendeshe kazi zake. Hawezi kumwachia yule mtoto yule msemaji wa Simba. Yaani yeye ndo hangaika aende huku, aende huku, aende huku, aende huku. Unaona? Yeye ndo tumemsusia timu.
Huyo Ahmed Ally.
Ahmed Ally, yani yeye sasa mko kama ndo mwenyekiti aende huku, aende huku, aende huku. Unaona, wakati kuna viongozi. Juzi tumecheza hapa. Tumecheza juzi hapa.
Ndio.
Mangungu anapita tu anakwenda msikitini hata hajui kama Simba inacheza lini, hadi hata eleweki. Anapita sana humu. Ana habari hata na Simba. No, sasa mwenyekiti gani ana habari hata na klabu yake bana?
Kwa Mangungu ndo hamumtaki kabisa kama nyinyi wana
Sisi hatumtaki aende kwenye siasa. Sisi hatutaki siasa, tunataka mpira bana, aende kwenye siasa. Aende kwenye siasa. Tunaumia sana.
Na kuhusu swala la Ayubu naye kuiaga timu yake ya Simba naye kuondoka katika kikosi cha Simba, je, hilo swala umelipokeaje kama wewe mwanachama?
Kwanza sisi tunashukuru Mungu, sisi tunamtakia maisha mema huko endapo Ayubu. Ametusaidia sana kiwastani. Unaona, kwa sababu yule mchezaji tumepewa kwa mkopo. Sawa, ameletwa kwa mkopo. Sio kama tumeingia naye eti tumemnunua yule mchezaji. Yule mchezaji ameletwa kwa mkopo. Kwa hiyo kama wenyewe wamemtaka mchezaji wao, basi tunamrudisha.
Ndio.
Si kwa kiwastani Ayubu sisi ametusaidia mpaka tumefika hapa.
Lakini She Maloni amekuwa anaojua juzi katika hii mechi ambaye ya mwisho ya ligi kuu alisema kwamba tangia kwenye pre-season hamkuwa vizuri.
Ndio ya.
Kwa kama hamkuwa vizuri, kwa ilikuwa shida hasa ipo kwa wachezaji. Sasa kwa nini mnakuwa mnawatupia viongozi sasa kwamba wao ndo shida?
Unajua iko klabu iko hivi. Mchezaji hawezi kusema timu mbovu. Sawa. Tunaoruhusiwa kusema timu mbovu ni sisi mashabiki. Unaona?
Ndio.
Au mchezaji hawezi kusema uongozi mbovu kwa sababu yeye analipwa mshahara. Sawa, sisi wametuhamasisha bana, safari hii sisi au vyuma tulivyoleta, maana yake tutafurahi, tutakuwa na furaha. Kumbe vyuma vyenyewe alivyotuleta, mtu nampa pasi mbili, pasi tatu mpaka na mpira unaisha, hata goli hajatumbukiza. Na katika klabu ukiangalia katika klabu ambayo inayotengeneza yani pasi nyingi, yani inatengeneza magoli mengi ni Simba, lakini umaliziaji mbovu. Unaona?
Kwa hiyo pale Simba kwenye umaliziaji ndo mbovu.
Shida.
Kwa kama akiongezwa steka kama Mayele pale.
Atakuja kutusaidia kama atakuwa katika fomu yake. Bado tusichukulie jina la Mayele mwaka jana akaja Mayele mwaka huu. Ushanielewa vizuri, hatujajua yeye yuko kwenye kiwango gani. Maana tulimleta hapa, kipindi tulimleta Miquissone hapa. Amefeli katika timu.
Ndio.
Unaona, tumemleta Chama kwa sababu aliwahi, Chama alikaa miezi 6 tu kule. Akawahi, kama Light angemaliza miaka miwili pia angefeli hapa.
Ndio.
Yeye akaona acha niwahi, ndio maana umemwona kiwango cha Chama kiko vile. Sasa kinachokwenda, unajua Chama iko hivi. Chama inapokuja masuala ya usajili, kuna kitu anakuonesha. Kikishapita wakati wa usajili, kuna mchezo ambao anacheza anavyojua yeye. Kama game ya juzi Chama hata ilistahili hata asiingie. Hii ya kumalizia ligi.
Kwa akucheza vizuri
Hakucheza, sio kiwango chake kile.
kabisa.
Kama amechoka atupishe naye.
Kwa naye Chama hamumtaki sasa wana.
Atupishe, tufanyaje? Atupishe. Kwa mfano kumuona kwa mfano amelost timu kwa sababu ile game na Yanga unamkanyaga mchezaji wa nini wewe? Wewe kama wewe mchezaji wa kimataifa unakwenda kumkanyaga mwenzako wa nini? Maana yake si ufungiwe game tatu.
Ndio.
Sasa kwa umehujumu timu namna ile.
Ndio.
Naona.
Kwa Chama tena na hamumtaki sasa Simba.
Atupishe. Tupishe.
Kweli wana Simba mmechafuka.
Sio, yani tunaumia kweli kweli. Sisi tunaumia. Yaani wale viongozi watupishe na Chama kibidi pia atupishe. Kwa sababu ameshindwa kuleta
Sawa sawa, mwache bwana kwanza aongee yake naye ambaye anazungumzia. Mzee achana naye, tuongee yetu sasa.
No.
Kama hapo umesema sasa hivi Chama awapishe na viongozi pia nao waachie ngazi.
Wachie ngazi.
Ndio. Na
Alafu nilisikia tetesi kama Tiageni aliandika barua kujiuzulu. Sasa sijui kweli au sio kweli, mara anasema Tiageni kaandika barua ili mkataba timu itakapo, yani mzunguko utakapokuwa umeisha wa ligi, yeye ajiuzulu. Nashangaa mpaka sasa hivi ligi imeisha, atangazi kujiuzulu, yupo tu. Sio ataka ajiuzulu apishe watu, sio ataka usajili mzuri, kwa nini tuumie? Si tunaumia bana. Yani sasa hivi Simba imeonekana kama, yani hata ukienda kucheza na Prison, ukienda kucheza na JKT Tanzania, yani wale wanacheza mpira kuliko Simba. Simba tuna wachezaji wa kimataifa karibuni 12.
ndio.
Wachezaji 12, lakini Simba inasumbuliwa na wachezaji wa ndani. Ukienda kucheza na Coast, Coast wanacheza mpira kuliko Simba.
Kwa hiyo ina maana Simba msimu ujao ijaribu kwanza kubomoa timu kikosi kisuke huko.
Tusuke upya. Hata kama Yanga atachukua mwakani ubingwa, unaona sisi hata kama Yanga atachukua ubingwa mwakani, lakini tusuke kikosi.
Ndio.
Sio sasa hivi. Sasa hivi tusuke kwanza timu. Hata Yanga unajua baada ya kusuka sisi mfululizo mara 4, walisuka kikosi. Unaona wakawaleta kina Mayele, unaona wakawaleta wakina Aucho, unaona bana, wakawaleta wa Mtoto Morocco, au sio bana?
Ndio.
Unaona kuna wachezaji kama kina Juma Shabani, unaona bana, Kibangala, unaona wale walikuja kuisaidia Yanga.
Kina yani Kibangala.
Umeona? Wale wamekuja kuisaidia Yanga kwa sababu wametoa katika timu moja wachezaji karibuni watatu, manake wanaelewana.
Ndio.
Kuliko sisi tunaenda kuokota wachezaji waliofeli. Sisi tunakwenda kuokota Simba wachezaji wamefeli. Tunaleta pale, watatupa kitu gani?
Asante sana. Asante sana.
Haya, asante. Sawa.
Tutakuja kwa niaba ya interview tena.
Hamna tatizo, hamna tatizo, karibu sana.
Ndio.
Alafu sisi tuna pale Kigogo Ruanga pale.
Ndio.
Kwa Bitikaenga pale. Hebu Jumapili moja hebu tembelea pale. Pale sisi tuna viongozi wa Simba, Yanga. Hebu je tembelea pale siku saa 4 pale.
Basi Jumapili ya kesho kutwa nitatembelea.
Utatukuta pale. Jumapili ya kesho kutwa. Basi mimi sitaondoka, utanikuta. Nitawaambia wenzangu pia.
Sawa, na utanipatia namba yako.
Hamna tatizo. Nitakupatia namba yangu, wewe njoo tu pale.
Asante sana. Tukiwa maeneo ya Posta hapa, tukiwa na faza yetu, ni mwanachama wa Simba bila shaka. Na pia ni mshabiki wa Simba. Asante sana. Pia usisahau kusubscribe, comment na kushare. Asante.